Kabla watu hawajaniposti siku ya msiba wangu, nimekumbuka leo ni happy birthday yangu, acha nijiposti mwenyewe. Tarehe kama ya leo Mungu alitangaza kuwa ananijua na ameniandaa kwa kusudi maalum. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla ya kuzaliwa kwako nalikutakasa. I'm not born by accident. Mimi sijazaliwa kwa bahati mbaya. Happy birthday kwangu inanikumbusha mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni uthibitisho wa uhai wangu kwamba bado kuna kusudi. Jambo la pili ni upendo wa Mungu juu yangu, maana watu wa giza hawakutaka niwe hai, lakini kwa upendo wa Mungu niko hai mpaka sasa. Jambo la tatu ni fursa ya baraka ambazo zitaendana na umri wangu Mungu alionipa. Mwaka huu ninaomba Mungu anikumbuke na anibariki kwa ahadi zake zote, ili wale watu waliosema na tuone sasa so, na ni kweli Mungu awaonyeshe, waone kwa macho vile Mungu atakavyonibariki na kuniinua na kunikumbuka na kuniheshimisha mbele yao. Na hayo yote Mungu atatimiza ndani ya huu mwaka Mungu alioniongezea. Ayubu anailaani siku yake kuzaliwa, lakini Yeremia 20:14 anasema na ilaaniwe siku niliyozaliwa na isibarikiwe siku ile ambayo mama yangu alinizaa. Ninajua kwamba kuna laana zilitamkwa siku ya kuzaliwa kwangu. Kuna maneno yalitamkwa siku ambayo mama yangu alikuwa akinizaa mimi. Haijalishi walitamka kwenye jina au walisema chochote kile, lakini leo hii kwa sababu ni siku yangu ambayo nilizaliwa, ninaenda kutumia damu ya mwana-kondoo, ninafuta kila laana, laana zote za ukoo, za familia, maneno ya watu waliosema sitafanikiwa, sitakuwa mtu fulani. Ninamwomba Mungu aibadilishe laana ya siku ya kuzaliwa iwe ni baraka kwenye maisha yangu, na nikafurahie siku nilipozaliwa mimi, maana siku nilipozaliwa mimi utukufu na baraka zangu zilianzia pale. Na leo hii ninashangilia kwa sababu nimeongeza mwaka mmoja. Ninapoongeza mwaka mmoja, majukumu yameongezeka kwangu, na namwomba Mungu kupitia hayo majukumu anifanye kuwa mtu mkubwa ili niendane na umri wangu. Happy birthday to me. Everybody, you can say happy birthday.